Karibu mtazamaji, mimi ni Joseph Msami na tunakuletea wiki hii ndani ya idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa mengi ambayo utayasikia mpenzi mtazamaji, ni mizozo kuendelea kusababisha mamia kwa maelfu ya wahamiaji huko barani Ulaya. Tuungane na Priscilla Lecomte.
Wiki hii wito umetolewa kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua zaidi kuwezesha watu wenye ulemavu, wakati ambapo mamia ya wawakilishi wao wamekutana kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa. Kwenye kikao hicho cha kila mwaka kuhusu mkataba wa haki za watu wenye ulemavu, nchi wanachama zimeangazia ujumuishaji wa haki za kundi hilo katika ajenda ya maendeleo endelevu ya baada ya mwaka 2015.
Tunajua kwamba watu wenye ulemavu ni miongoni mwa watu wanaotengwa zaidi. Tuko maskini miongoni mwa maskini, na hii si changamoto kwa nchi zinazoendelea tu, bali ni changamoto ya kimataifa.
Miongoni mwa changamoto zilizojadiliwa ni umuhimu wa kuhakikishia haki za watu wenye ulemavu wakati wa majanga au dharura za kibinadamu na watu wakilazimika kuhama makwao. Akifungua mkutano huu, naibu katibu mkuu Jan Eliasson akasema kwamba ubora wa jamii unapimwa katika jinsi ya kuhudumia watu walio kwenye mazingira magumu zaidi. Wawakilishi sasa wanatumai ujumbe huo utasambazwa nje ya Umoja wa Mataifa. Wiki hii katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon ametembelea nchi tano za ukanda wa Asia ya Kati ili kumulika umuhimu wa kupata suluhu ya pamoja kwa changamoto ambazo zinakabili nchi hizo. Biashara ya madawa ya kulevya, uhalifu unaovuka mipaka, changamoto za kimazingira, upatikanaji wa maji na nishati. Kwenye kongamano kuhusu maji lililofanyika Tajikistan, Bwana Ban amesema kwamba maji ni uhai, afya, utu na haki za binadamu, akizisihi nchi za ukanda huo na duniani kote kukariri ahadi zao kuhusu maji safi na kujisafi. Akiwa Kazakhstan, katibu mkuu amewaambia viongozi wa kidini kwamba wanapaswa kuimarisha uelewa na mshikamano baina ya jamii. Katika ziara yake ambapo alitembelea pia Kyrgyzstan, Uzbekistan na Turkmenistan, katibu mkuu ameangazia masuala ya msingi kwa Umoja Mataifa yakiwemo maendeleo endelevu na mabadiliko ya tabia nchi. Ziara yake ni ya pili kwenye ukanda wa Asia ya Kati akiwa katibu mkuu. Ziara yake ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2010. Zaidi ya wahamiaji 100,000 wamewasili barani Ulaya katika kipindi cha miezi 5 ya mwaka huu wa 2015, huku idadi kubwa zaidi wakiwasili Ugiriki.
The figures have increased dramatically, particularly in Greece, where we have seen arrivals of an average of 600 a day.
Idadi imeongezeka kwa kiasi cha kustaajabisha, hususan Ugiriki ambapo tumeona wakiwasili kwa wastani wa 600 kwa siku. Hii inazidi uwezo wa wenyeji kuwapokea kwani idadi hii haijawahi kuwepo katika visiwa.
This is obviously straining enormously the local reception capacities, which are, to begin with, almost even non-existent in many of the islands.
Wafanyakazi wa UNHCR na wadau walioko katika maeneo hayo wanaripoti kuwa asilimia 90 ya wahamiaji wanatoka Syria, Afghanistan, Iraq, Somalia na Eritrea. Kila mmoja anahitaji kusajiliwa, lakini idadi ni kubwa na ni mzigo mkubwa kwa mamlaka wenyeji.
We're seeing this as a growing trend, are making the decision that life in the neighboring countries of Lebanon, Jordan, and in many cases also Turkey, is becoming so difficult, miserable, untenable, and that they're making decisions as war
Tunaona hali hii inaongezeka. Wanafanya maamuzi kwa kuwa maisha ni magumu, tete na yasiyo na tija nchini Lebanon, Jordan na wakati mwingine Uturuki. Mathalan tisa wanasema vita hivi havina mwelekeo wa kumalizika hivi karibuni. Mwanangu hayuko shule, siwezi kufanya kazi. Nitafanya uamuzi na hatarisha maisha yangu nivuke Mediterania niende Ulaya.
I'm going to take the decision, I'm going to risk my life and cross the Mediterranean to go to Europe.
Shukran Priscilla Lecomte. Nawe mtazamaji ambaye umeungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ninayekuaga ni Joseph Msami na tumaini utaungana nasi tena juma lijalo. Kwa heri.